Umepata goli ni?
Goli nimepata.
Kabisa hapo mpate atakimbia.
Mazuri, timu nyingi zimeingia na tumecheza mchezo wetu wa kwanza tukashinda, mchezo wa pili tukashinda, mchezo wa tatu tukaingia fainali na ndio leo tumeingia fainali. Mashindano kama haya yanasaidia sisi kwa njia nyingi. Mojawapo sisi huwa tunafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo vijana pia huwa tunapata motisha, mashindano yakiwepo inatupa motisha zaidi kufanya mazoezi zaidi. So huwezi kufanya mazoezi bila mashindano. Kwa hiyo mashindano yanatunyanyua na vipaji pia, kama unavyoviona vijana wetu wengi wa Black Mambas wana vipaji vingi kama unavyoona mwenyewe hapo ndio.
Ndio.
Pale JK Park mazoezi yetu tunafanyia pale. Kwa hiyo tungeomba kama kuna vijana wote wenye interest na wanapenda hockey waje pale wajiunge na timu. Sisi tunapokea vijana wote tu, tunawafundisha wenye vipaji basi vinakuzwa vipaji vyao, timu inaendelea. Isiwazee kazi yenu kuwafundisha vijana. Lingine na TPDF. Ila mwaka juzi 2020 nafikiri kama sijakosea, tulikwenda kwa Moshi tukawapiga kule kwao, tukachukua kombe kwa mara ya kwanza, ama timu ambayo iliyo kuwafunga kwao. Kwa tukawafunga kwao tukalichukua kombe. Kwa hiyo mambo ya kawaida. Sasa kama unavyoona muziki uko unavyoendelea, Tunakosa kosa. Kwa Mungu akipenda yatarudi yote.
Mchezo wa hoki Moshi tunashukuru Mungu, japokuwa kidogo haiko juu sana kama kwa wenzetu kwa Dar es Salaam. Unajua wenzetu Dar es Salaam kidogo wanakuwaga na ligi ile ndogo ndogo, bonanza wanacheza. Kwa sisi Moshi tuna timu, kwa ile Moshi tu tuna timu mbili tu. Kwa hiyo tunafanya mazoezi sisi kwa sisi. Labda tukitaka friendly match tunaweza kaenda kwa wale majirani zetu Arusha, lakini kwa Moshi tuna timu moja. Ndio tuna plani kwa mwaka huu, labda kuanzia mwezi wa 7 wa 8 tunataka tuingie tena kwenye mashule kwanza kutafuta watoto wengine ambao wanaoanza. Ya ili kidogo kuwe nako na changamoto nzuri kwa timu kwa Moshi. Lakini kwa Moshi timu iko moja ambayo inajulikana ni Moshi Cancer ya. Kwenye pesa sio kama wenzetu wa football. Sisi kidogo tuko low. Alafu pia vile vile jamii bado hawajaujua vizuri kama mpira wa miguu. Naona afadhali kidogo saizi hata ngumi kidogo nao saizi wanakuja juu, lakini kwa sisi tumelala kidogo kwenye hoki. Bado wa mashabiki watu kujua kidogo sio kama mpira miguu. Si tuko chini. Ila tunajitahidi kwa hivi ambavyo tunavyokuja kidogo, ili angalau na sisi wenyewe watu waendelee kufahamu. Ndio tunajitahidi, ndio maana tunaenda kwenye mashule, tunaenda sehemu mbalimbali ili watu wajue, kumbe kuna hoki. Ndio maana tunafanya hivyo. Yes. Kwa vifaa kusema kweli, kwa vifaa kweli ni bei ghali. Vifaa kweli ni bei ghali sana. Lakini watu wanajitahidi kwa sababu watu jinsi ambavyo wanavyotusaidia, make huu ni mchezo wa hela sana. Unakuta stick kama hii hapa labda inauzwa 300,000 mpaka 350,000, 200,000.
Moja.
Moja, hiyo ni moja tu. Vile vifaa alivyovaa goalkeeper ni bei ghali zaidi, kuanzia milioni na kwenda huko juu. Kwa hiyo kwa mtu mwingine kuanzisha inakuwa kidogo ni ngumu. Ila tunashukuru kwamba viongozi wetu wanajitahidi ile kutusapoti kidogo, tunashukuru Mungu kwa hilo, wanajitoa. Ila nilikuwa na ombi moja. Serikali unajua kidogo kwa huu mchezo kidogo wametutupa pembeni. Nilikuwa naomba waangalie hii kitu. Yaani wametuacha mbali sana. Kidogo watukumbuke kuwapa support ambao wale watu ambao wanaojitolea. Serikali nayo ipige tough kidogo. Watusahau kihivyo.
Mchezo wa hoki kwa Tanzania ni mchezo ambao bado nahisi wasichana hawajapata hamasa ya kucheza, ila tungeomba wasichana wengi wazidi kujumuika na sisi waweze kucheza mchezo huu kwa sababu ni mzuri na una fursa pia kwa wadada. Fursa kama hizo za kuwa mchezaji wa timu ya taifa, kushiriki mashindano mbalimbali na nyinginezo. Mchezo huu kwa ujumla umenisaidia kusafiri katika nchi mbalimbali kama Kenya, Namibia, nchi nyinginezo. Kujenga mwili, kukuza michezo, hivyo.
Hii ilikuwa ndio fainali katika kategori ya wanawake ambayo ilihusisha timu sita. Sasa tulifika fainali na timu ya TPDF ambayo ndio wapinzani wetu jadi. Hata kwenye ligi wasiposhinda sisi ndio huwa tunashinda. Kwa hiyo tulipowashinda kidogo tulirudisha adhabu au tulilipiza. Wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni mchezo ambao unatumia akili kuliko nguvu. Kwa hiyo wasihofu, na kama mlivyoona mechi ilikuwa ngumu sana hata kuliko ya wanawake, kuliko ya wanaume. Kwa hiyo tunaweza tukacheza hata sisi vizuri kualiko. Na kwa mwanamke yeyote ambaye angependa kucheza, tunafundisha bure katika viwanja vya JMK Youth Park na viwanja vya Ukonga Magereza. Kila siku ya wiki kuna kocha pale anayefundisha wanawake na wanaume, vijana na watoto, mtu yeyote ambaye anataka kucheza.
Mwanamke una fursa nyingi sana. Kwanza unaweza tena ukapata hata ajira ukicheza huu mchezo, kama labda umetoka uraiani unakuja unacheza, baadaye kama kiwango chako kikiwa kizuri inakusaidia, unaweza ukapata ajira. Kwa Tanzania bado hujakuwa vizuri, lakini mimi kwa maoni yangu naomba yani wanawake wengi sana, wanawake wengi wajitokeze kucheza huu mchezo. Ni mchezo.
Kabisa hapo mpate hata kukimbia.
Goli nimepata.
Mikiki, naomba hiyo bagi. Naomba hiyo bagi. Bagi.
Mimi bwana sioni, utanipa picha kama.
Mm?
Mimi hapa hata sioni yani.
Tunazidi kutambua kazi ambayo mnazidi kutufanyia, tunatambua na uende ukaweke kwenye kabati. Nidhamu, TPDF anasema ni yeye, JMK anasema ni yeye. Moshika. Makofi tafadhali jamani. Thank you. Asante sana. Thank you so much for your umefanya kazi nzuri, viongozi wamekuona, technical bench wamekuona. Asante sana. Makofi tena kwake jamani. Umepata zawadi hiyo. Ya kocha Bugia ina maana mdogo. Kwa kweli amekuwa akijitolea sana katika kufanya kazi. Makofi tena kwake jamani. Asante sana Zuena. Alice.
No, as I said, hockey is national game of India, and hockey is so popular in Tanzania. So in a way, it is helping in people-to-people connect between India and Tanzania. Hockey, as you know, is national game of India, and we used to win all the Olympic medals and all international games once upon a time. But now it has become popular in world over, and there are many teams that have come up, and it has become very competitive. I hope that Tanzanian team also will become part of that international hockey environment.
Be sort of collaboration between Hockey Federation here, Hockey Federation in India. There could be, I suppose that this is the ground of TPDF, so there could be collaboration between TPDF and Indian counterpart. So there are many ways. There are many ways. As I said, I don't have today a sort of concrete or a specific thing to share, but we can work together for promotion of hockey in Tanzania. Yeah.